Wakazi wa vijiji vya Mavuji, Liwiti na Inokwe na Migelegele katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi wamemwomba Rais John Magufuli kubatilisha uhalali wa uwekezaji wa kampuni ya Bio Shape kutokana na kampuni hiyo kukiuka masharti ya uwekezaji. Taarifa ya Moses Masenga inaarifu zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na waandishi wa habari wa mazingira waliokuwa katika vijiji hivyo, wakazi wa vijiji hivyo wamesema kampuni hiyo tangu kupewa eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 34,333.23 kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha mibono mwaka 2008, kampuni ya Bio Shape walifanya shughuli zao kwa miezi 5 tu kabla ya kusitisha shughuli kwa madai ya mtikisiko wa uchumi uliotokea wakati huo, na hivyo kufanya maeneo hayo kutokuwa na matumizi kwa kipindi chote hicho. Wakazi hao wa vijiji vinne wamesema wamekuwa wakipata shida ya maeneo ya kufanya shughuli za kilimo kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na kushindwa kuingia kwenye maeneo hayo kutokana na sheria kutowaruhusu.
Na pia hata kwenye rasilimali za kijiji, kwa maana kipato kinapungua, kwa sababu kama anakuja mwekezaji mwingine anahitaji eneo, maana yake hatuna, kwa sababu eneo tulilolitoa ni kubwa kulingana na kijiji chetu.
Yaani sisi wenyewe ndio tuligawa eneo ndio moja kwa moja mpaka na wenzetu watu wa Mbate. Kwa hivyo mkono kulia kote tuliwapa Bio Shape. Mpaka tuliwaita na tulifanya mkutano kuona tu kwamba bwana, sisi soko letu umelifungia. Kama huwezi kazi basi ardhi rudisha kwetu.
Kama miaka 10 na kitu tangu hiyo ardhi itolewe. Kwa hiyo kwa niaba ya wanakijiji basi namshauri kabisa au namuomba Mheshimiwa Rais ikiwezekana basi afute huu uwekezaji kwenye ardhi hii na hii ardhi turudishiwe tuweze kuingiza katika matumizi ambayo yataweza kutunufaisha sasa hivi kama wanakijiji.
Kwa hiyo hata kama mtu anakuja pengine kuna kitu kwenye eneo lile anataka alivune, anashindwa kuingia kwa sababu lile eneo tayari tulishawakabidhi watu. Kwa hiyo kama litarudi, basi tayari sisi tutakuwa tuna mamlaka nayo, kila tunachotaka kukifanya kile tutakuwa uhuru nacho.
Sisi naomba serikali iturudishie tuweze kuiendeleza ile ardhi yetu. Utoaji wetu tulitoa kwa kughilibiwa, kutokuwa na elimu.
Ombi letu kwenye serikali, ardhi yetu turudishiwe wenyewe kama kijiji. Bado tunahitaji ardhi yetu, tuitoa kwa kutojua thamani ya ardhi na elimu tulikuwa hatuna ya ardhi.
Kutoka Kilwa mkoani Lindi, mimi Moses Masenga.